Ebana, mambo vipi mtazamaji wa Kaskazini Mix TV? Ebana, shukurani za dhati kwanza wewe ambaye unaendelea kututizama kupitia Kaskazini Mix TV. Kama kawaida bana, timu kazi kutoka Kaskazini TV tuko Moshi, Kilimanjaro, mkoa wa Kilimanjaro. Sasa kilichotuleta ni kitu kimoja tu, kuhakikisha kwamba yale yote ambayo yana nafasi kubwa ya kuweza wewe kuyafahamu tunakufahamisha. Unajua kuishi kutimiza miaka 100 kwa karne hii tuliokuwa nayo ni jambo kubwa sana. Sasa kuna bibi leo ametimiza miaka 100 eneo za Moshi, mkoa wa Kilimanjaro. Kupitia Kaskazini TV utajua vingi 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 sana, vitu gani ambavyo alikuwa anatumia kwenye umri wake mpaka ametimiza miaka 100. Kana Kaskazini TV, mimi naitwa Modiza. Ebana, mtazamaji wa Kaskazini TV, kama tulivyokuambia toka mwanzo, tuko mkoani Kilimanjaro eneo za Moshi hivi, sababu ya kukuletea baadhi ya story ambazo utajifunza pia wewe kijana ambaye unatazama Kaskazini Mix, kwa sababu vitu vingi tunataka kuzungumza, lakini kubwa ambalo lipo sasa hivi unatazama kupitia Kaskazini TV ni umri wa bibi yetu, mama yetu ambaye mpaka sasa ametimiza miaka 100. Sasa tunataka kuzungumza pia na familia yake, na tayari Kaskazini Mix imetia timu eneo hizi za Moshi, mkoa wa Kilimanjaro. Mama, shikamoo.
Marahaba mtangazaji, habari za kwako?
Habari nzuri, habari za Kilimanjaro, habari za Moshi.
Habari za Kilimanjaro ni nzuri na habari za Moshi pia ni nzuri.
Pia ongeleni kwa kumtunza mama bibi mpaka kutimia umri wa miaka 100 leo.
Asante sana na tunamshukuru Mungu sana kwa sababu kwa kweli si jambo rahisi, au niseme kwamba ni neema ya Mungu tu ambayo imetusaidia hata sasa tunaye mama yetu.
Kwa faida ya watazamaji, mimi naitwa Modize. Wewe mamangu ambaye tunazungumza sasa hivi, kwa faida ya watazamaji pia unaitwa nani?
Mimi naitwa Mchungaji Vivian ambaye ni mtoto wa mwisho wa huyu mama.
Hebu tuanzie hapa. Mama yetu mpaka sasa hivi ama bibi yetu ana miaka 100. Wewe ni mtoto wangapi kwenye familia hii na mama amebahatika kuwa na watoto wangapi?
Mama amebahatika kuwa na watoto 8 na mimi ni mtoto wa mwisho katika hao 8.
Kama unavyotazama kupitia Kaskazini Mix, mama yetu ana watoto 8 na yeye ni mtoto wa mwisho. Sasa tuna vingi vya kujifunza kupitia mama yetu. Labda kabla ya hii hali ambayo tunaiona sasa hivi kupitia Kaskazini Mix, mara ya mwisho mama kuwa strong, kuzungumza, kupiga story na nyinyi ilikuwa ni lini?
Sasa hivi mama ameumwa takriban miaka 2 na tunamshukuru Mungu kwa sababu ya afya pia alionayo. Huu uzima alionao ni neema ya Mungu na ni kwa sababu tunamcha Mungu ndio maana unaona yuko hai mpaka sasa.
Sawa, mama yetu pia ni mzaliwa wa mkoa huu wa Kilimanjaro au ni watu ambao mlitoka sehemu moja kuja kufanya maisha mkoa huu wa Kilimanjaro?
Sisi ni wazaliwa kabisa wa Kilimanjaro na tumezaliwa Machame, ni wazaliwa kabisa.
Mama yetu leo au bibi yetu ambaye anatimiza umri wa miaka 100, majina yake kamili anaitwa nani?
Mama yetu majina yake kamili ningependa nimpe dada yangu mkubwa hiyo heshima ili aweze kutupa jina lake kamili.
Ebana, endelea kuangalia Kaskazini Mix, tuko kwenye familia ambayo leo tutajua vitu vingi sana. Je, na wewe unatamani kuvuka miaka 100? Kaa na Kaskazini Mix.
Nashukuru sana kuwepo katika kipindi hiki nikijua kana kwamba hii ni historia. Mama kuwa na miaka 100 si kitu cha mchezo. Amepita mabonde, milima. Na kuwa katika hii hali angeweza kuendelea na zaidi pia. Ni vile amepata hili tatizo ambalo analo kwa muda mrefu kidogo kama ulivyoelezwa mwanzo. Mama ni mzaliwa kama ulivyoambiwa wa Hai, Kilimanjaro. Na kingine jina lake haswa kwa kuzaliwa anaitwa Eliaisa. Eliaisa Msami. Umeelewa eh? Eliaisa Msami ni mzaliwa kabisa kabisa.
Nahisi unaelewa sasa mtazamaji wa Kaskazini Mix, kwa jina lake kamili umeambiwa hapo. Sasa kuna vingi tunataka kuvifahamu. Karne hii ambayo tunaishi mimi na wewe ni vigumu sana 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 kwa baba zetu, mama zetu na hata sisi vijana kuvuka au kufikisha miaka 100. Tunataka kujua ni vyakula gani kwanza kabisa ni vyakula vya kienyeji kwa eneo hizi za Moshi mkoa wa Kilimanjaro.
Kupata afya si chakula tu.
Kuna mafungu kama mazoezi, nguvu nyingi walikuwa wanatumia kwenye kazi, nguvu nyingi walikuwa wanapata kwa kutafuta chakula. Vijana siku hizi hawafanyi kazi eti, unajua. Sana sana wanaishia kwenye chipsi. Unaona? Wanalala. Wala kina mama hawa enzi yao wanaamka saa 11 wako kazini wameshachoka. 12 amechoka ndio anapata breakfast. Na breakfast yake si chai tu. Ni anakula kabisa anashiba. Unaona eh? Kuna matunda. Matunda si sana sana walikuwa wanakula, lakini kuna vyakula kama mboga za majani, vyakula vya asili kama viburu, kiburu kimechanganywa maharage, mafuta kidogo walikuwa wanatumia ya ng'ombe, ng'ombe zilizonona ambazo hazina magonjwa ya kuchomwa chomwa masindano. Ng'ombe zile zilikuwa zinalalishwa ndani kwa ndani. Magonjwa si mengi kama sasa hivi, ng'ombe zinachomwa madawa, watu wanachinja wanalisha watu. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu kuelewa hiyo siri inakuwa ni namna gani. Mazoezi haswa haswa, kula vizuri kwa muda, hata kama si muda lakini wanakula wanashiba ile asubuhi. Mchana hata akisogeza muda lakini anajua anakula jioni vizuri anashiba. Vyakula vilivyokuwa vingi, maziwa yako mengi yasiyowekwa masumu, sumu kwenye vyakula. Sumu sasa hivi zimekuwa nyingi za kushindika chakula. Vyakula vyao vilikuwa ni fresh kutoka shamba. Kutoka shamba. Sasa hivi kila kitu, mboga kila kitu ni sumu. Wanatumia samadi, vyakula vya samadi kutoka shambani, fresh, isiyo na dawa yoyote. Sasa hivi kila kitu ni dawa kupiga. Mboga za majani zinapigwa dawa mpaka unashangaa inaoza. Zamani mboga ya majani haiozi haraka hata ikikaa wiki. Lakini sasa hivi muda wa dakika chache imeshaoza na kukurojeka kabisa. Kwa hiyo hizi sumu zilizojaa mwilini ni nyingi mno sasa hivi. Umri wa mtu unapungua kidogo kidogo hivyo hivyo. Na tusitegemee kwamba tutafika umri huu wa mama kwa namna hii tunavyoishi.
Labda kingine tu ambacho tunahitaji kukifahamu, mpaka sasa hivi bibi yetu ana miaka 100. Tutoe miaka 10 turudi kwenye miaka 90. Alikuwa ni mtu ambaye anaweza akafanya harakati zake kama kawaida.
Nasema kwamba katika kazi mama ni mchapakazi tangu zamani. Hii miaka 10 ya nyuma mama alikuwa anafanya activities zake zote zote. Kupanda mlima kwake ni kitu rahisi. Kazi zake zote alikuwa anazifanya. Na ana mifugo ya kukatia majani. Sisi kwetu majani tunakata korongoni, tunapandisha, tunaweka mgongo kichwani, unapelekea ng'ombe. Na ng'ombe wananona, wanapata maziwa mazuri hivyo hivyo. Kwa hiyo lishe, yani kula yake ilikuwa ni kazi. Kwa hiyo hata sasa hivi anapokaa hapa anajutia, angekuwa na zile nguvu zake, angeweza kufanya kazi. Ni hili tatizo tu limempata kwa sababu kuna wa umri wake wa miaka 100 wanafanya kazi zao vizuri sana mpaka sasa hivi. Ni vile hamjabahatika kuwakuta, lakini wapo na akili timamu. Macho yake yanaona mpaka sasa hivi anaona. Hajawahi kuvaa miwani. Mpaka hata sasa hivi anaona.
Cha muhimu, endelea kubaki Kaskazini Mix Online TV, timu nzima, timu kazi kutoka Kaskazini Mix, tuko mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Moshi kama sijakosea. Nia na madhumuni ni kukuletea wewe ambaye unaendelea kututizama na kujifunza vitu vingi. Je, unaweza ukasurvive kwenye maisha haya ambayo unayo kama tu utabadilisha mwelekeo wa vyakula vyako na kufanya mazoezi kwa wakati ili kuweka mwili kuwa safi. Mamangu, hapa alipo bibi yangu ni vyakula gani huwa anavitumia?
Tunaweza kusema kwamba ni mgonjwa. Wakati alipokuwa si mgonjwa, alikuwa anakula vyakula vyote. Hivi vyakula vya kukaanga kaanga huwa hapendezwi navyo hata mpaka sasa hivi kwa sababu hakuzoea. Isipokuwa sasa hivi kwa sababu ni mgonjwa, lishe yake sana sana ni vyakula laini, vya maji, maziwa. Maziwa ndio lishe kubwa anayotumia sana sana sasa hivi. Samaki, supu ya samaki. Ndio hivyo kama hivyo ambavyo vina take cover saa hizi kwa ajili ya afya yake kwa sababu hajiwezi.
Kinyume na hapa tulipomkuta bibi yetu, yeye alikuwa anaishi wapi?
Mama katika maisha yake ameishi nyumbani huko Hai.
Alikozaliwa na akaolewa huko huko. Hapa amekuja tu kwa sababu ya kumwangalia zaidi, uangalizi, kwa sababu ni mgonjwa na si namna nyingine, hapendi kukaa kwa watoto.
Labda kwa faida ya watazamaji wa Kaskazini Mix, wewe ambaye ulikuwa unatupa haya maelekezo ni nani kwa huyu bibi yetu, mama yetu ambaye mpaka sasa ana umri wa miaka 100?
Mama amebarikiwa kupata watoto 8 wazima kabisa, wakubwa, wamekuwa wakubwa wote. Kama umri wangu mimi ni mtoto wa 4 katika familia. Mama ana watoto 4, wa kiume, wa kike 4, lakini wengine wameremeka wawili wakiwa watu wazima kabisa wenye wajukuu.
Bana, nia na madhumuni ni kukufanya wewe mtazamaji wa Kaskazini Mix kuweza kupata full package juu ya maisha ambayo sisi tunaishi. Ni kushauri tu wewe ambaye ni kijana, Mungu amekupa nafasi ya kuishi na mama yako mpaka leo. Jambo la kujifunza ni kitu kimoja tu, baba au mama ana nafasi kubwa sana kwenye maisha yako, na ndio maana leo bibi yetu ametimiza umri wa miaka 100. Yuko chini ya familia yake, yuko chini ya wanae ambao ndo wana control kila kitu kwenye maisha yake. Kwa hiyo wewe ambaye umepata nafasi ya kuwa na mama yako au baba yako mpaka sasa hivi, tumia nguvu kubwa sana kuhakikisha anakaa kwenye mstari kupitia nguvu zako. Unamjali na kumthamini kama alivyokuwa anakuthamini wewe. Sasa mama, tunahitaji uzungumze neno moja tu kwa vijana ambao, au sio kwa vijana, kwa maisha ya Kitanzania, yale maisha ya ulaji wa vyakula si sahihi. Mimi napendaga kuita vyakula si sahihi kwa sababu mtu anakula mradi ashibe, atadhami afya yake. Labda kwa lolote lile ambalo unaweza ukawashauri vijana kupitia leo kutimiza miaka 100 kwa bibi yetu. Wapo wengi wanatamani kuvuka miaka 70, 60, lakini sababu ya vyakula ambayo tunakula tunashindwa kufikia kule. Sasa hebu tushauri sisi walaji wa vyakula ambavyo si sahihi kwenye mwenendo mzima wa kulinda afya zetu.
Vyakula ni kila kitu katika maisha ya mtu. Chakula ni kila kitu. Unapokosea chakula lazima inakuletea matatizo. Na ukiangalia sasa hivi watu wameingia katika ujasiriamali wa ajabu, kwamba kutafuta pesa ni kitu cha mbele. Kwa mfano, zamani chips zilikuwa sisi tulikuwa asijue, kama enzi ya mama walikuwa hawajui maana ya chips ni nini. Yaani vijana sasa hivi wameingilia kwenye mambo ya kupika, yani kula hizo chips na analala kulingana na kipato walicho nacho. Sijui niseme ni kipato au ni namna gani, kwa sababu angekuwa na hela angeweza kuchanganya hata hizo chips. Chips zinakaangwa na mafuta ambayo yamekaanga hata mwezi mzima yanakaanga yenyewe, ma chemicals mengi, na hizo chemicals zote zinaingia tumboni. Wewe unategemea kijana akue? Unamwona amefura tu ananenepa, lakini sio afya hiyo. Ha? Apate wapi chakula cha mchanganyiko? Hali ni ngumu ya kipato, na ukiangalia ajira ni ngumu, wapate pesa wapi? Ajira zimekuwa ndogo na vijana wetu ni wavivu kiasi cha kujituma katika shughuli za ujasiriamali. Ni vigumu. Ila sasa mimi kwa ushauri wangu, kuna vyakula ambavyo hebu tuepukane na mambo ya hivi vitu vya kukaanga kaanga. Ukichemsha unaweza kula vizuri. Kuna viazi vitamu, kuna ndizi, kuna nini. Unaangalia ni vipi utaweza kuishi, lakini chips tu hebu tuepukane navyo jamani. Machips haya yanakaangwa huko na makuku yenye machemicals. Kuku za wiki moja zinaliwa, wiki mbili zinaliwa. Tangu lini? Sisi tumeona kuku ambaye anaweza kuliwa mzuri ni yule ambaye anakuwa polepole, ana afya nzuri. Hata ukimla ana afya nzuri, ana utamu mdomoni. Hebu tujaribu kuangalia. Tujaribu, kila mmoja ajaribu kuangalia kwamba ni vipi afanyeje. Afanye nini kuepukana na hivi vyakula ambavyo ni vya hatari kubwa. Kila mmoja akifikiria kana kwamba akiepukana na mafuta, haya mafuta yaliyo mchanganyiko yenye machemicals, nafuu kuyaacha kabisa. Hebu tujipende. Tujipende kabisa. Yaani kujipenda utasogeza miaka yako 10 mbele zaidi ya kuishi.
Sawa, ukijipenda utasogeza miaka mingi sana kwenye kuishi na kufanikisha malengo yako ya kimaisha. Nataka kujua pia, nina imani watazamaji wa Kaskazini Mix wanataka pia kufahamu hili. Unafikiri ni kitu gani kikubwa ambacho bibi yetu leo ambaye ametimiza umri wa miaka 100 akikaa na nyinyi alikuwa anasisitiza sana hilo jambo?
Bibi ni mchapakazi, alikuwa ni mchapakazi kweli kweli. Huwezi kula bila kufanya kazi na kutoka jasho. Kuna kupimiwa kazi ya kufanya ndio uweze kula. Sasa hivi vijana wanalala mpaka hata saa 4 saa 5. Anaamka kwenda kijiweni kutafuta chipsi anakula. Wewe unategemea hapo hiyo ni afya? Vijana siku hizi wadogo wana kitambi, eh? Wakidhani ni afya, kumbe si afya, ni ugonjwa. Eh? Sasa hebu fikiria kwamba tufanyeje? Wazee kama hawa zamani walikuwa hawana vitambi mpaka wafike miaka 70. Eh? Miaka 70, kwa sababu kazi wanazozifanya si za mchezo, wanakula jasho lao. Mimi nawashauri vijana, hebu tujitume kwenye kazi. Ukijituma kwenye kazi huwezi kukaa legelege. Tutapata taifa lenye nguvu. Kijana anakaa anafikiria akaibe wapi. Siku hizi hakuna kuiba. Eh? Serikali ya sasa hivi inakumaliza. Fanyeni kazi na mtakula vizuri. Tuachane na machipsi na nini. Watu wafanye kazi, watoke jasho. Itatusaidia sana.
Swali lingine tu la kujifunza, wewe ambaye unaendelea kutazama Kaskazini Mix, jitahidi kufanya kazi, jitahidi kula vyakula ambavyo vinaupa nguvu mwili wako. Achana na chipsi, achana na kula kuku ambazo zina wiki moja tu. Sasa basi, endelea kubaki Kaskazini Mix, tunakupenda na kukujali. Kama nilivyokuambia, tuko mkoani Kilimanjaro, wilaya ya Moshi. Tutakuletea vitu kibao kibao ambavyo wewe utaendelea kujifunza kupitia mkoa huu wa Kilimanjaro.